Oh my God, guys, karibuni sana. Guys, I have felt it's good we talk about this. It's all about Kiptum, the marathon world record holder mwenye aliweza kutuacha. And guys, vyenye alituacha, the state or the government of Kenya walikuja wakasema it's the high time to gift familia ya Kiptum a house, a 3-bedroom house, guys. So watu wamekuja na maoni mingi tofauti, si mnajua tu lazima watu waongee. Watu wako na maoni mingi tofauti. Like I have posted a video in my TikTok page na iko na a lot of comments. Saizi iko na 100 100,000 views. Watu wengi wamekuja na comment wakajaribu kuniambia, oh, I don't think yani ilikuwa poa kumjengea at this moment, kwani Kiptum alikuwa anakaa wapi? Watu wengine wanasema no, this family deserve wapewe kitu mzuri. Hey, watu wengine nao wanasema oh no, that is very very small, yani hiyo ni kitu dogo sana wamepewa, hawakuwa wanafaa wapewe kitu kama hiyo. Maybe kungejengwa stadium iitwe Kiptum. Guys, hakuna venye stadium, for me, hakuna venye stadium inaweza enda kutengenezwa ilhali familia yake hawana mazingira mazuri. Watu wengine pia wanauliza why Kiptum, mtu mwenye alikuwa yani amewin the marathon na hizo pesa zote zenye huwa wanapewa, mbona hakuwa amejenga? Guys, ukiangalia vizuri in Google wanasema kuwa vizuri Kiptum hakuwa amepokea hizo pesa. Labda sasa zile pesa alikuwa anapewa na tuseme maybe za makampuni, amesign maybe amesign contract maybe na Nike, vitu kama hizo, but sasa zile nini za marathon, hizo pesa hazikuwa zimetoka. If you want to know about that, just go to Google uangalie, utaona hiyo story huko. But guys, before niendelee, acheni tuone maoni za watu hapa, tuone wako na lipi la kusema. Haya, kuna mwingine amesema God bless Ruto for that good work. Aha. Sasa hizi ni comment za watu about the house yenye sasa wanajengewa, ishaanza. By the way guys, let me tell you, hii nyumba ukisikia inajengwa na 7 days, si nyumba tu, yani inajengwa vizuri, inajengwa nyumba ya kisasa, nyumba zenye hazikai ati mnashinda mkimwagilia maji or mnaweka kora moja mnagoja mpaka wiki moja inaisha, alafu mnakuja kuweka ingine. Hapana, saizi hii ni nyumba yenye kwanza inajengwa na machine, inajengwa within 7 days itakuwa imeisha, and it's good for me, na feel ni poa. Acha ni kwanza tusome comment alafu nikuje nilete nini maoni yangu. Kuna mmoja hapa anasema hii ni ujinga, mnajengea maiti, mbona hamukufanya hivyo time alikuwa hai? Aha, huyu anasema ni ujinga. Okay, kuna mmoja hapa amemjibu akasema no, just for the sake of his wife and parent, I understand. Huyu ana understand. Kuna mwingine anasema kwani State House ilikuwa inajua Kiptum hana nyumba. Let's appreciate the effort of the state. Sure. Let's appreciate. Let's appreciate, guys. Kwani hata bibi hana nyumba shwari? Huyu na yeye anauliza kwani bibi yake hakuwa na nyumba? Huyu anauliza hivyo. Mwingine anasema aha. Okay, let me go back. Tuone. Tuone maoni za watu. Mwingine amesema still on the process wagwan. Yeah, nyumba ishaanza saizi, naona ni kama wanaekelea hizo chuma kule chini na kuanza msingi. Mwingine amesema a good move for the wife and kids, pia ape wife job ndio aweze kulea watoto. Yeah, akipewa job itakuwa poa. Mwingine amesema blessing around the heart of everyone around the contraction. Huyu anasema wabarikiwe. Hizi ni gani tena? Ruto be crazy sometimes. Huyu anasema Ruto ni crazy. For me, I don't think Ruto is crazy.
For me, I feel this is a good move pia. Cause unajua heri apewe before, cause vitu za kuambililiwa, maybe wakienda pale kuna mambo mingi sana watawaambia, watoto watasoma, oh tutawajengea, oh tutawapatia shamba, but oh, watu wakishatoka hapo huwa inaishia hapo. So ikifanyika before itakuwa poa. And then pia kama nyumba maybe ilikuwa dogo, hakutakuwa na ile shame, unaona, hakutakuwa na ile shame. Haya, huyo amejibiwa hizi ni gani tena? Ruto be crazy. Ah, okay. Huyu na yeye amemjibu akamwambia mwenye wivu jimnyonge. Kwani hako serious? Bona hakujenga akiwa hai? Ai, huyo na yeye anauliza ati bona Kiptum hakujenga akiwa hai? We mwenye uko uhai umejenga nini? Juu angejijengea. Ni mkare wao, we ukikufa labda utarudi kwenu na wheelbarrow. Hey, oh my goodness guys. Hey, ati ni mkare ati ukikufa unarudi kwenu na wheelbarrow. Mbona hakufanya hivyo akiwa hai? Guys, sometimes you have to understand like situation. Maybe unaona saa hizi mambo ni mengi, uchumi venye huko. Maybe kama hakuwa amepata zile pesa zake. By the way, hata kuna mtu alikuwa ananiambia akaniambia sisi ndio yani Kiptum afike mahali amefika hata tuwai mchangia pesa. Unaona? So guys, we have to understand some situation. Huyu anasema mbona hakujenga sasa akiwa hai. Mwingine anasema hii sijui sasa ni Kiptum ataona hii. Hapana, hataiona, but familia yake at least watakuwa naona. Mwingine anasema hata mimi guka yangu alikufa, please tujengeeni Ruto. Aha. God help mke apate vyenye Ruto amfanyia maneno mazuri. Ehe, huyu anasema Ruto amke. Mimi nikijengewa kama hiyo hata naacha akilia. Yeah, so guys, it's a lot of comments, but achani mimi nitoe maoni yangu. For me, I feel the state or the president amefanya vizuri sana kujengea Kiptum, familia ya Kiptum nyumba. Kwa nini? Unajua at least watakuwa na kitu, watakuwa cause unajua sasa hapa ni kusahaurika. Hata kama hatasahaurika kabisa, but hiyo ni kama kusahaurika. Yaani hii kitu nini yake ikiisha tu hiyo mazishi na nini, yani itakuwa hivyo. Hata kama atakuja kukumbukwa ni kama mtu sistako anakufanga, brothako anakufa na alikuwa na watoto na watu wengine hata wanamaliza sister yako, your own sister, your own sister anaacha watoto, anakufa, mnaenda pale mnalia, na hiyo inafika mwisho. Hutawahi kumbuka watoto wa sistako, hutawahi rudisha mguu nyuma kwa hiyo mboma ukaangalia watoto wa sistako venye huwa wanakaa, chenye huwa wanakula, ama life yao hakuna. How about the state? Hii ikiisha ni hivyo imeisha. So it's good wajengewe saa hizi, na ni vizuri sana. Kwanza walisema it's before azikwe, it's before azikwe. You know guys, me for me I feel yani hiyo ni kitu ya maana sana wamefanya. Guys, kuna huyu jamaa alikuwa legend, De'Mathew, John De'Mathew. Sijui kama kuna mtu mwenye hamjui. De'Mathew alikuwa most of nyimbo zenye zilikuwa za nini za campaign, na mtu mwenye kwanza alifanyia Uhuru campaign sana ni huyu jamaa anaitwa John De'Mathew. Huyo jamaa alifanya campaign kila mahali ku make sure Uhuru ameingia. But let me tell you guys, Uhuru venye alikufa walienda pale kwa mazishi na waka promise wakiwa na Ruto pia. Ruto kwa anajua huyu jamaa pia yeye alicampaign sana kwa Ruto na Uhuru. Ha? Akaenda pale akasema, wakasema sasa wakiwa wawili wakasema tutasomesha watoto, tutawajengea, watafanyiwa mambo mengi sana. But let me tell you guys, until today mi nilisikia ule bibi mdogo wa John De'Mathew anaitwa Caro akisema wao hakuna kitu walifanyiwa, venye tu mazishi iliisha, hiyo iliishia hapo.
Yani stories ziliishia hapo, hata hao watu hawajai rudi nyuma. Nilisikia akisema mtu mwenye hawai rudi nyuma ni ule anaitwa Njuguna Njoroge mwenye alikuanga friend yake De'Mathew. So guys, acheni niwaambie, for me I feel it's good. Hii kitu yenye state imefanya ni kitu poa sana to make sure Kiptum familia yake at least imejengewa before. Imejengewa before azikwe. Yeah, so guys, sijui wako na maoni gani? What do you think? Yani serikali imefanya vizuri or do you think maybe wangekuwa wamemjengea before, or what do you think? Do you think it's a good move yenye wamechukua saa hizi? What do you think, guys? Hebu niambieni.